Mimi naitwa Emmanuel Adamson Mwakasaka, ndio mwenyekiti wa kamati ya maadili na madaraka ya Bunge. Ni kweli leo tulikuwa na mahojiano na Mheshimiwa Stephen Masele na bado tunaendelea na kazi hiyo, lakini alifika kwenye kamati yangu ninayoiongoza na tumeishafanya mahojiano naye. Bado tunaendelea na hilo shauri, ni mapema sana kwa sasa hivi kuzungumza chochote, na mletaji shauri hili ni Mheshimiwa Spika na yeye ndio msemaji. Baada ya sisi kukamilisha, nachoweza kukisema tu ni kwamba sisi bado tunaendelea na kazi. Baada ya kumaliza kazi yetu, basi wananchi kama wanavyosema, kuna mambo wanauliza, watapata taarifa mara itakapokuwa imepelekwa rasmi kwa Mheshimiwa Spika. Na tunaendelea na kazi ya uchambuzi wa shauri lenyewe.
Hasa makosa yamejikita kwenye eneo gani? Watanzania wanapaswa kufahamu pia japo kwa ufupi.
Bado tunaendelea. Siwezi kusema kwa sasa ni makosa gani, ndio maana nimesema bado tunaendelea na hilo shauri. Tungekuwa tunajua moja kwa moja tunaeleza nini, tungeweza kueleza. Unaposema kwamba shauri bado linaendelea, basi ina maana hatujakamilisha kazi hiyo. Tukikamilisha wananchi watajua tu kupitia kwa Mheshimiwa Spika. Mahojiano yoyote huwa hayakamiliki mpaka pale swala linapokamilika. Hata kwenye mahakama za kawaida shahidi anaweza kuitwa tena muda wowote. Kwa hiyo bado tunaendelea na hilo shauri. Kwa hiyo mahojiano bado hayajakamilika, kwa maana ya kwamba shauri linaendelea.
Kwa sasa hivi hapaswi kuondoka mpaka mtakapoona mmemaliza hili swala.
Hapana, yeye ni mbunge, kwa hiyo anaondoka anaenda wapi? Yeye ni mbunge, kama anataka kuondoka atamwaga Mheshimiwa Spika, lakini hatuna taarifa yote kwamba anaondoka. Hakuna mahali ambapo tumeambiwa anaondoka. Yeye ni mbunge na bunge linaendelea, kwa hiyo yupo. Ni kawaida mahojiano yote yanaweza kuchukua muda mfupi au mrefu, lakini hatuoni kama ni muda mrefu kwa sababu bado ni mapema na tayari kwa leo tumekamilisha, kwa hiyo hajachukua muda mrefu sana.
Kwanza nimeitikia wito wa Mheshimiwa Spika wa kutokea mbele ya kamati ya maadili, kinga, haki za Bunge na kusikiliza ambacho nilikuwa nimeitiwa. Kwa hiyo nimesikiliza na nimeweza kutoa utetezi wangu, kutoa maelezo ya hicho ambacho nilikuwa nimeitiwa. Kwa hivyo, kwa sababu shauri linaendelea, nisingependa kuenda kwenye details za shauri lenyewe na tujipe muda kwa sababu kamati bado inafanyia kazi. Mimi ninaheshimu sana viongozi wangu. Nimelelewa vizuri na wazazi, nimelelewa vizuri na chama changu, nimetokea umoja wa vijana kuanzia ngazi ya chini kabisa mpaka ngazi ya kitaifa kuwa mjumbe wa Baraza Kuu la Taifa. Nimekuwa mbunge hii awamu ya pili, nimekuwa naibu waziri kwenye serikali. Ninatambua miiko ya uongozi na sijawahi kukurupuka. Fuatilia rekodi zangu, chochote ninachokisema ninasimamia haki, ukweli na naheshimu viongozi wenzangu. Kwa hiyo ni matarajio yangu kwamba haki tutatendewa haki, na mimi sijafanya jambo lolote kinyume na utaratibu kwenye kazi zangu za ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano, lakini pia kwenye kazi zangu za African Union kama makamu wa rais wa Bunge la Afrika. Nimekuwa nikifanya kazi zangu kwa weledi na sijawahi hata siku moja, hata siku moja, hata kuonywa tu kwamba nimefanya kosa lolote. Najitambua na ninajua ninachokifanya. Kwa hiyo kwamba na swala la utovu wa nidhamu, nataka niwahakikishie Watanzania nilichokuwa nasimamia mimi ni misingi ya haki za binadamu, na kwa kufanya hivyo isitafsiriwe kama ni utovu wa nidhamu.